Habari ndugu msikilizaji au mtazamaji, wewe unayenitazama na kunifuatilia kwa ukaribu zaidi. Napenda nikukaribishe katika elimu hii au maelekezo haya ninayotaka kwenda kukuelekeza kwa habari ya namna ya kupata laini ya uwakala. Kama unahitaji kuanzisha biashara hii ya M-Pesa, utahitaji kuwa na laini za uwakala. Sasa leo nitakwenda kukuelekeza namna ya kupata laini za uwakala. Jina langu naitwa Nena Debri Gwalala. Naomba unifuatilie na unisikilize kwa umakini, na ikiwezekana note down, andika kile ninachokwenda kukuelekeza. Kitu cha kwanza ambacho utahitaji uwe nacho wakati wa kutafuta laini za uwakala, inatakiwa uwe na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA. Kitambulisho hicho au namba hiyo ya NIDA itakusaidia sana katika kupata laini ya uwakala au laini za uwakala. Na kitu cha pili cha kuzingatia wakati wa kutafuta laini za uwakala ni tini namba ya biashara, yaani TRA tini namba. Na tini namba hiyo inapatikana katika ofisi za TRA. Na pia unaweza usiende moja kwa moja katika ofisi za TRA, lakini pia unaweza ukapata namba yako ya tini kupitia smartphone yako ulionayo, yaani ukaingia katika website ya TRA na ukaweza kupata tini namba yako. Na tini namba ni bure, ni bure kabisa tini namba. Lakini pia kitu kingine cha tatu cha kuzingatia au kitu ambacho unatakiwa uwe nacho wakati wa kutafuta laini za uwakala ni leseni ya biashara. Ukiwa na leseni ya biashara itakurahisishia zaidi katika kupata laini za uwakala katika muda sahihi na wakati sahihi. Twende sambamba. Kitu kingine cha muhimu zaidi cha kuzingatia au uwe nacho wakati wa kutafuta laini za uwakala ni inatakiwa sasa uwe na passport size za rangi zisizopungua 3 wakati wa kutafuta laini za uwakala. Na kitu kingine pia ni uwe na barua kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa inayokuthibitisha wewe. Baada ya hapo sasa, ukishapata nyaraka zote hizo au dokumenti hizo zote, itakusaidia wewe kupata laini za uwakala. Na baada ya hapo, baada ya kupata nyaraka hizo, utaenda moja kwa moja katika kampuni husika ya laini husika. Kwa mfano, kama unahitaji laini ya M-Pesa, utaenda moja kwa moja katika kampuni ya Vodacom katika ofisi zao, yani Vodashop, utaweza kupata laini yako ya uwakala. Lakini pia unaweza kwenda kwenye Airtel Money au Airtel Shop kwa maana ya kampuni ya Airtel, ukaenda katika ofisi zao na ukaweza kupata laini hiyo ya uwakala. Pia unaweza ukaenda katika kampuni ya Halotel katika ofisi zao, unaweza kupata laini hiyo ya HaloPesa. Lakini pia unaweza kwenda kwenye kampuni ya Tigo na unaweza kupata laini hiyo ya uwakala. Usisahau kwenda na nyaraka hizo muhimu nilizokuelekeza wakati wa kutafuta laini za uwakala katika kampuni hizo husika. Lazima nyaraka hizo uende nazo. Ukishafika kule utawapa nyaraka hizo, wenyewe watajua namna ya kufanya. Na pia laini hizo zote nne za uwakala zinaweza zikakugharimu takribani 100,000 kwa kila laini, ikagharimu takribani shilingi 25,000. Lakini pia itategemeana, inaweza kuwa kipungufu ya hapo au ikawa hapo niliposema. Ndugu mtazamaji, msikilizaji unayenifuatilia, naomba sana kama unahitaji kupata laini hizo za uwakala, basi fuata hatua hizo nilizokuelekeza. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya YouTube, lakini pia usisahau kucomment, usisahau kushare na usisahau kulike pia.
Karibuni sana. Na kama utapata changamoto yoyote kuhusiana na namna ya kupata laini za uwakala, tafadhali naomba tuwasiliane. Nipigie simu kwa namba 0769878340. Ukinipigia simu kwa namba hizo naweza nikakupa ushauri, nikakuelekeza kwa undani zaidi namna ya kupata laini hizo za uwakala. Asante sana ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji unanitazama na kunifuatilia. Karibu sana, asante.